We have a country called Burkina Faso, and this country is an African country. But we have another West country that is coming to bring war in our country, in Africa continent. I just want to tell the head of states of Africa, don't be the puppet of the West. It is high time to wake up and listen what Traore is speaking, the president of Burkina Faso. We cannot allow the West continue to come at African people to be the slaves. They have been taking our mineral. They have been enriching themselves. African people are going to be slaves. And I have seen another country called Ivory Coast. It is the one trying to massage France. I mean, I just want to tell France, my friend, if you try to enter in Burkina Faso, the young people of Africa will wake up and we will defend our African people. We will not allow even any African person to die because of the West people. These people, they have been taking advantage of us. It is high time we stand with our fellow colleagues. It's high time to tell these West people enough is enough, and we will deal with them sanctimoniously and perpendicularly. So the French people must hear what I'm saying. I'm saying from Kenya, we will not allow young people of Africa. We must wake up and defend the president of Burkina Faso. He's a young person like us, that 5 years person who is leading Burkina Faso with a lot of experience. If you see the development that this man is bringing in Burkina Faso, there is no ever another president who can do that in 2 years. This man, he has made sure that the education in that Burkina Faso is good. This man has made sure that medical health care in Burkina Faso is good. Now, the West are seeing that, oh, Burkina Africa is waking up. They want us to continue to be their slaves. I want to tell them, you dare and enter in Burkina Faso, the young Africans will come and you will see fire. Thank you. Let me go. Acha niingie sasa kwa mada. Maneno ya AU. Wacha msidanganywe. Hata ile wakati ingine, wakati tulikuwa tunapiga kura, nyinyi tulikuwa na roho mzuri sana tukisema mzaa anaenda AU, mzaa anashinda kura. Tukaamka mapema na mafirimbi tukapiga. My friend, kumalizia ndio kibarua. Tukastukia kufumba na kufumbua, mzaa ameanguka. Hata hii mimi nawaambia ukweli, msikuwe na imani kubwa. Hii hata mfanye nini, hii akuli, hii akuli. Sababu mkiangalia tu kusema ukweli, wale watu ndio wengi. Yeye ako na 12 countries, mtu ako na 28, anakulia wapi? Wacha tu akuja hapa tupeleke yeye Bondo. Na mimi nataka kuambia namna hii mayouth wale mnanisikia. Saa hii maneno ya kuongea maneno ya ukabila saa hii imeisha na wakati. Hata saa hii vile wale watu wamepewa viti, kama wewe ni jobless utabaki jobless. Kama wewe bado mtoto wako aendi shule, hata aienda shule. Sasa tunataka kutengeneza Kenya mpya. Hii Kenya lazima mayouth wote wakue. Kama unataka gharama ya education iende chini, lazima tuungane sisi kama vijana tukomboe hii nchi. Mtu, wacha niwaulize, tuko hapa Jacaranda, example tu ya hapa Jacaranda. Wameallocate pesa ya hapa Jacaranda ati Jacaranda itengenezwe. Mtu achukue 1 billion akule. Nani ameumia? Si ni sisi kama wananchi hapa kwa ground. Mtu anaenda kujibenefit, alafu anachukua matajiri wenzake, anawapea pesa, alafu anaanza kukuja kutudanganya hapa ati tuko ndani ya serikali. Mimi nawaambia ma young youth, hakuna serikali mko ndani. Nyinyi wote ni masafara. Imefika wakati tuamke kama mayouth tukomboe hii nchi. Ruto inafaa kwetu one term president. Akule hii yake tu polepole, alafu tumtembeze nyumbani 2027. Na hatutaki tushinde William Ruto na 4 million. 4 million. Na mimi naomba Ruto hiyo siku aibe kura, ndiye atajua ajui. Mimi nataka, simuliona Bangladesh Yule mwingine aliinuliwa na ndege akashindwa kutembea. Hata Ruto hiyo wakati atainuliwa na ndege ahame hii Kenya. Hatuwezi kukubali wakora kwa hii nchi. Hatuwezi kukubali mtu anasimama akisema nilimuona kule Kisumu, ati anasema hapa kwa samaki nimeweka milioni 50. Na ni ukora, ukora mtupu. Hata nashukuru pale Kisumu, wale vijana walikuwa pale Kisumu walifanya kazi muru. Akijaribu kusema nimeweka bilioni, wanamwambia uongo. Wakisema wanasema uongo. Na sisi kama mayouth, hiyo ndio njia inafaa twende. Saa hii mimi, haijalishi wewe ni Mjaluo, haijalishi wewe ni Mkikuyu, shida ambayo sisi inatuleta pamoja ni umasikini yetu. Sisi wote ni masikini, hakuna bilionea hapa. Mabilionea wanaonananga mabilionea, masikini wanaonananga umasikini. Sasa mashida zetu tulete pamoja, tufukuza hawa watu masikini against matajiri, tupambane na hao watu, tuwapige watoke hapa. Ndio hao watu ndio puppet za West huku, wamekula pesa, wanakula wana swali.
Swali, swali Mr. Speaker. Yes, niko na swali. Unasema tushikane tufukuze hao wanasiasa 2027. Sasa mimi nakuuliza, kati ya kungoja mpaka 2027 tuwafukuze, si mimi naona kama ni rahisi tung'ang'ane pia sisi tuingie sasa mapema mapema, sababu 2027 sitafika kama tumekufa njaa.
Sasa saa hii wacha nikuambie kitu moja. Ukiwa kijana ukiingia kwa hii serikali, wewe pia wewe utakuwa jambazi wa kwanza, na tutadili na wewe vilivyo, sababu hii serikali ni ya majambazi peke yake. Hakuna serikali mzuri hapa. Hao wote wameenda kukula, sisi tuendelee kuwa masilevu. Ati mtu anapanda juu ya gari alafu wewe jue na kupiga, hauna kakitu kwa mfuko, hata ya kulisha mtoto wako hauna, anakuambia ati ametenga mabilioni.
Deno, kuna point of order. Kuna point of order eh. Ukimalizia ya mwisho.
Unasema hii serikali ni ya majambazi. So unamaanisha Raila ni jambazi?
Unajua mimi sija mention jina ya mtu, sija mention nani ni jambazi ama nani sio jambazi.
Enda uze kahawa mzee na njugu.
Mimi nimesema hivi na mimi nimesema hivi, kama sisi mayouth, haijalishi ulienda shule ama ukuenda, sisi tunataka tuungane na tunataka kupeana elimu kwa wale watu hawajui ni nini inafanyika saa hii. Mimi nawaambia ukweli, kusema ukweli, saa hii mtoto saa hii vile watoto watamaliza shule, kuna watoto hawata join university ama form 1 sababu wazazi wao hawawezi kuwajoinisha form 1. Hata primary saa hii imekuwa expensive. Ukienda Mama Kenyatta Hospital, my friend, ukilala siku 3 unalipa 150,000. Kwa hivyo sisi kama masikini tuungane against matajiri, tumaliza haya biashara na Kenya itakuwa mzuri. Asanteni.